Yes, I'm going to another level. Sitatumia dumba wala nguvu za devu. Mi akinipenda Mungu inatosha.
Akitupenda inatosha.
What's up, guys? Your boy Mxafi Classic here with another burger, another episode. So keep tuned, keep subscribing, like, comment and share.
Boom! Wah, hey, hiyo mobao niko nayo bwana. Hey, niko na jaa mingi ya jamani. Tuko hakuna unga kupika uji. Sasa sijui kama brother yangu sasa atatina kitu kadoa kukula bwana. Niko njaa mbaya sana. Hey.
Ah, brother vipi?
Poa sana bro.
Uko chonjo?
Niko fiti.
Mimi niko fiti sasa ndo narudi.
Lakini mimi siko poa sana.
Tatizo ni nini?
Ni njaa bwana, niko njaa sana man. Kutoka asubuhi sijakula.
Ah, mzee hajarudi mpike kalanchi hivi vile niko bao pia.
Mimi sijamuona bwana. Huko kwa mjengo hujapata kitu.
Eh, rada ni chafu huko msee bana, huko hata hakuna form bana.
Uko serious?
Hii kabagi hata haina kitu, ni sina hata nimerudi tu na vifaa za kazi sina form.
Ai, labda niangalie. Ai, ni kama anadanganya hakuna unga man.
Siwezi kudanganya, tunaona hakuna kitu.
Ai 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 ai. Ai. Oh.
Unajua naangalia hivi naona hii familia yetu kidogo ni kama iko na tatizo bro.
Hapa kuna tatizo mpaka tuende kwa waganga sasa tuangalie bwana.
Na ni kweli hapa yani nakwambia tutakuwa labda tumerogwa hapa.
Huku kuna mtu alichimbia vitu huku za shida maskini bwana. Maskini imekuwa mingi sana bwana.
Shida imekuwa haiishi bana.
Eh. We, huko hata maji sasa kupata ni shida bwana.
Hatana na maji hata chakula bana, chakula ipatikani kabisa.
Lakini unasikianga maji ni uhai kwanza.
Hapa rada ni chafu kabisa. Naona hapa kuna mtu ameshika nyota yetu.
Sasa kuna
Na mimi sasa bro, nitafanya hivi, nitatoka hapa niende kwa kuna mganga fulani nimesikia kwa maeneo fulani huko huko chini huko.
Oh, utaenda huko.
Nimesikia sifa zake, anatibu mambo hii, mambo ikuwe sawa.
Wanatengeneza mambo ya boma nini yote machakula hivi tunapata.
Eh, sawa wewe tufanye hivi, madhe akirudi wewe usimchapie mahali nimeenda.
Eh.
Acha niende nitafute nini bana, tuone kama tutafaulu bana.
Ni sawa bwana, enda kwa wanaangalia kama tutatulia maana.
Pamoja mazee, achekiana.
Eh, hii shida imekuwa mingi man.
Acha ikifika tuone rada itakuwaje.
Ja. Nakuona wewe, nakuona, nakuona. Njoo, njoo, njoo.
Mkuu, nimefika, niko na tatizo.
Nakuona, nakuona.
Nipo na tatizo.
Sema tatizo lako.
Pale nyumbani.
Ya,
Pale nyumbani kuna changamoto sana mkuu, nataka naomba unisaidie mkuu.
tatizo lako ni moja tu.
Tatizo ni nini? Niko tayari unisaidie. Naomba unisaidie.
Shida yako ni kazi. Tatizo lako ni kazi moja tu.
Eh.
Umehangaika ya kutosha,
Eh.
lakini unaona haufanikiwi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli mkuu.
Nakuona na
Ndo nimekuja hapa, nimehangaika mtaani kote, yani sisaidiki, kazi nimekosa, nyumbani nahangaika.
tatizo ni moja.
Eh.
Ukienda ukifika pale roho yako inakata, unasema urudi ulale.
Eh. Eh. Ni kweli, ni kweli mkuu.
Naona
Unajua kama wakati kama huu kumekuwa na mvua, sasa mimi nikisikia mvua inataka kunyesha, mimi ni mtoto mdogo handsome, nasema tu nirudi kwa nyumba.
alafu hilo ndo tatizo.
Eh.
Tatizo lingine,
Mimi nilikuwa nadhani hata tusharogwa hivi.
ule mwingine ndugu yako ule anashinda kukaa kwa nyumba, anangoja ulete.
Eh, akona nini? Ah, yule ndugu yetu yule.
Ule ndugu yako,
Lakini bado mdogo pia.
ule ndio ndugu yako, si mdogo, ako ameshika ID.
Eh. Eh.
Tatizo ni moja, uvivu.
Uvivu.
Hamujarogwa, ya hamujarogwa, mambo iko sawa.
Hatujarogwa eh? Kwa hivyo mambo iko fresh mganga. Eh.
Ambia ule mwenzako mdogo wako ama nani wako huyu, mshikamane, muende mkazi, mtafute kazi, mwache kulala,
Oh. Na tutafanikiwa hivi.
mtafanikiwa kabisa.
Eh.
Nyota mko nayo, bado hamjanyakuliwa nyota, na muwezi nyakuliwa nyota.
Eh. Ndio maana nilikuwa nimekuja hapa yani unisafishie nyota, lakini kama iko hivyo.
Nyota ni safi, ni safi nyota yako.
Eh. Kwa hivyo umesema tukiweka tu bidii mambo inakuwa sawa.
Bidii, kazi tosha.
Tujitume.
Uamushe nao ndugu yako mdogo ama sijui ni nani wako huyo, kazi itakuwa sawa.
Eh. Eh.
Ondoka, uvivu wache, ondoka.
Sawa, sawa mganga, sawa mganga.
Mganga ni wewe, ondoka.
Itakuwa inaita. Hello, vipi kaka? Ya, sasa hivi ndo natoka kwa mganga, ametibu, ameniambia hatujarogwa kabisa yani. Yaani tukiweka tu bidii hivi mambo itakuwa fresh, tukiacha tu uvivu tujitume mambo iko sawa. Yaani nyota yetu haijashikwa na mtu. Eh.
Tujitume tu yani, hatujarogwa kabisa. Haya sawa, acha nifike nyumbani.